Hussein jana alifanyiwa rafu ile akaweza kutoka akaingia Israeli Patrick Mwenda nadhani ndio. Mwenda ameweza, kuna mtu nilisikia akisema kwamba Mwenda mmoja ni Zimbwe wawili. Hili linawezekana?
Hapana, yani kiufupi labda huyo kazungumza kiushabiki kwa ajili ya kukera upande mwingine, lakini in short kwamba huyo Zimbwe ni mtu hatari sana.
Ndio.
Unakumbuka na mara ya pili leo nataka nikuambie kwamba Zimbwe Junior au Mohamed Hussein Tshabalala ni beki pekee ya Afrika Mashariki, yani beki wa kushoto, hakuna beki anamfikia.
Ndio.
Mimi sijamuona kiufupi, sijamuona, yani sijamuona kwa sababu unaangalia haya mashindano ya kimataifa na hizi timu zetu za Afrika Mashariki, kwa mfano mashindano ya Kombe la Kagame, mimi tunaangalia, kuna kipindi nilikuwa naangalia mashindano ya kombe la nini Sport Pesa, nilikuwa naangalia timu tofauti tofauti kama Kariobangi Sharks na labda Gor Mahia, timu tofauti in short, lakini sijawahi kuona fullback kama Zimbwe Junior, sijaona.
Binafsi hujamuona. Ndio. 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 Hujawahi kuona.
Yaani kwa ufupi yule mimi namchukulia ndio beki bora Afrika Mashariki.
Au sio? Kuna kitu gani ambacho Israeli ameambiwa na mwalimu? Sasa nenda, kwa sababu tumeona kakako ameshaumia. Unaweza ukatuambia labda ni kitu gani ambacho Pablo amemwambia hebu nenda, na kweli alivyoingia hakuna makosa ambayo aliyafanya. Aliambiwa kitu gani?
Unajua timu ikishakuwa ina process mpira alafu yani inamiliki mpira alafu timu ina performance nzuri, kila mchezaji ataonyesha ubora kwa sababu pressure inakuwa sio kubwa sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nafikiri dogo Mwenda jana alichokwenda kukifanya ni sawasawa kwenda kuendeleza kile ambacho Tshabalala alikuwa ameshakifanya.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo haikuwa shida kwa upande wake.
Au sio? Kuna maneno ambayo yalizuka mengi wakati mnasajili Simba. Wachezaji ambao walisajiliwa wenye umri mdogo sana ni karibia wote, ukimzungumzia Mwenda huyo, lakini kuna Jimison Mwanuke, lakini pia kuna Peter Banda, Sadio Kanouté, Sako. Kulikuwa na maneno kwamba sasa Simba ni inaenda kufanya kitu gani, lakini tunakiona wachezaji wote kwa bahati nzuri tumewaona kwenye michezo ya ligi, tumewaona kwenye Zanzibar kule, tumeona wamecheza vizuri. Simba waliwaza nini kwa sajili yao?
Yaani Simba kwa kawaida ni kawaida yetu, kwa sababu Simba katika vitu ambavyo tunaviweza kuzingatia ni katika upande wa usajili.
Ndio.
Upande wa usajili scout yetu iko vizuri. Yaani nafikiri hakuna timu ambayo inaweza kafikia scout ya Simba kwa usajili wa Simba. Kwa hiyo kiufupi tuko vizuri, na hata walipokuwa wanatutajia kwamba mchezaji fulani amesha tayari imeshakuwa completed usajili wake Simba, tulikuwa tuna imani kwamba viongozi wetu hawawezi kutuangusha.
Ndio.
Ni kweli. Yaani kwa kiukweli yani nilikuwa naamini hivyo.
Au sio?
Na kile nilichokuwa nakiamini tunakiona kwa vitendo sasa. Mtu kama Sadio Kanouté, mtu kama Pape Ousmane Sakho, mtu kama Peter Banda, kazi zao zinaonekana uwanjani. Yaani sio za kubahatisha. Unaona kabisa mchezaji ana kitu.
Sawa sawa.
Ana kitu ambacho yani kama kipaji chake kikiwa na mwendelezo wa kutosha, basi amna tunaweza tukauza wachezaji.